Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive nyingine. Hii ni exclusive interview na NURUELY, na ni jamaa ambaye alifanya poa sana katika msiba wa marehemu Ruge. Of course katika ile ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma special kwa ajili ya marehemu Ruge Mutahaba, aliingiza mule ndani sauti yake, ngoma ikafanya poa sana. Lakini naomba pia nipeleke pole kwa kila mtu ambaye ameguswa na msiba wa Reginald Mengi, mkurugenzi wa IPP Media, na nipeleke pole kwa familia nzima kwa niaba ya timu nzima ya Global Publishers na uongozi wa Global Publishers. Pia tunapeleka pole kwa familia ya Mengi. Nipo na NURUELY. Mambo vipi kaka?
Shwari kabisa.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole yetu.
Pole nawe pia kwa sababu ni pole wa Tanzania wote. Yes.
Habari uzipataje za Mengi?
Unajua Mengi ni mtu mkubwa na kwa Tanzania, Afrika nzima Mengi ni mtu mkubwa sana. Kwa kupata taarifa ya msiba kwake si jambo la kushtusha wala jambo la kushangaza. Ndio.
Kila mtu amekuja alipopata taarifa kuna kitu kilikuja kwenye kichwa chake. Niambie, tumetoka kwenye Ruge na kwenye ngoma uliweka sauti pia. Ghafla Mengi, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako?
Mimi siku zote huwaga ninachokifanya ukiangalia, naangalia wale watu, huyu mtu ambaye namuimbia ni nani na amefanya kitu gani kwa jamii. Ukiangalia Ruge Mutahaba alifanya mambo mengi sana kwa jamii. Ukimwangalia Mheshimiwa Mengi, yeye amefanya mambo mengi kapitiliza, yani kafanya mambo mengi sana ambayo mimi kwa macho nimeyashuhudia na mengine ambayo nimesoma kwenye magazeti au kuona kwenye TV, umeelewa? Sasa ukiangalia mtu kama Mengi alikuwa anasaidia sana yatima, alikuwa anasaidia wajane, alikuwa anasaidia walemavu, alikuwa anasaidia hawa ndugu zetu wenye albinism au sio? Alikuwa anasaidia sana. Ukiangalia wapo matajiri wengi, wapo Tanzania kuna matajiri wengi sana, wengine unawafahamu na wengine huwafahamu. Wapo na wana hela nyingi sana, lakini ni wachache wenye moyo ambao wanaweza kuwa nao kama aliokuwa nao Dr. Reginald Mengi. Ndio.
Hapo umesema mengine umeyasikia, mengine umeyaona amefanya. Ushapata time ya kukaa naye mkapiga story?
Unajua familia, siwezi kuongelea sana mambo ya familia na nini na nini. Kwa ukoo wangu na ukoo wa Dr. Mengi ni koo ambazo zinaingiliana, ziko karibu kabisa. Umeelewa? Mimi ni Mbowe, yeye ni Mengi. Kwa hiyo hizi familia ni kama family friends. Sawa, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tushakaa pamoja, aidha kama sio yeye pamoja na watoto wake nini hivyo. Yep.
Na taarifa ulivyozipata, sawa? Unajua kuna taarifa ukizipokea labda umezicheki kwenye mtandao, kuna mtu ule unamcheki kwa confirm kwamba bana, hizi taarifa ni kweli. Wewe wakati umepata taarifa, nani ambaye kwanza uliona acha kwanza nimcheki?
Mimi mtu wa kwanza ambaye niliamini kwamba ni kweli ni ndugu yangu. Ambaye ndugu yangu mimi namuamini sana. Ndugu yangu yeye ndo mtu wa kwanza kufika katika ile familia, akaenda kusalimia, akaenda kutoa pole. Nilivyomwona ndugu yangu ametoa, nikawa na yeye akanipostia kwamba bwana mheshimiwa mzee wetu ameondoka. Kitu kama hicho ndo maana kikanifanya niamini kweli huyu mzee kweli ameondoka. Ndio.
Hii ngoma ambayo umemwimbia, sawa? Wazo lilikujaje? Yaani, I mean, ni pale pale uliposikia taarifa tu au kuna mtu akaja akakwambia kwa nini usifanye ngoma?
Hapana. Mimi huwaga nafanya kitu kutokana na kitu na kwa sababu. Sababu ya kwanza kufanya nimeshakuelezea kwamba ni mtu muhimu kwa Watanzania na Afrika nzima. Sasa huwezi ukanisikia mimi naimba tu. Ukinisikia naimba basi ujue kuna sababu. Umenisikia nikiimba kwenye Bukoba walipopata maafa wa ndugu zetu. Yes, mimi naangalia kwa nini namuimbia Mengi, namuimbia Mengi kwa sababu ni mtu maarufu na ni mtu ambaye anaheshimika. Ni mtu ambaye ana thamani yake, hamna huwezi ukailinganisha, wala ni mtu ambaye pengo lake hauwezi ukaliziba. Basi kwa mimi mtu kama NURUELY ambaye Mwenyezi Mungu amenipa kipaji, au sio bwana, sijaona dhambi kufanya hivyo kwa sababu imenipasa kutokana na heshima yake aliyokuwa nayo.
Okay.
Yeah.
Niambie sasa, katika ngoma ambayo umefanya kuna watu ambao wapo pia wameingiza sauti, sawa? Ni kwamba uliwaita waingize sauti au wenyewe walijitolea tu, acha na sisi tuingize sauti?
Yeah, unajua mimi ni producer pia na niko studio ni kwangu hapa na ndugu yangu tunafanya studio Manzese hapa, sawa? Kwa hiyo tunafanya na wanamuziki wengi, tuna wanamuziki wa gospel wako ndani, au sio bwana? Ndio kama wale umewaona, wengine na kuna baadhi nawaandikia, mimi naandika muziki wa gospel. Kwa hiyo ukiwa studio kuna wasanii wakiwepo na mtu kama Mengi ni mtu wa kitaifa, msanii lazima naye alie kwa niaba ya wasanii wengine ambao hawakupata nafasi kuwepo studio. Ndio.
Page yako ya Instagram kama sikosei ina kitu kimeandikwa muuza vikapu. Nini maana yake muuza vikapu?
Mimi pia nafanya sanaa ya kutengeneza vikapu. Nimeangalia fursa kutokana na kwamba tumeambiwa mpaka tarehe kadhaa mifuko ya nylon itakuwa itumiki, au sio bwana? Kwa hiyo nikaona na hicho kipaji cha kutengeneza vikapu. Kwa hiyo natengeneza vikapu, watu wanachukua kwangu vikapu.
Okay. Sasa unaugawa vipi muda wako, muziki, vikapu?
Muda wa kupumzika ukiwa umekaa, kwa sababu mwanamuziki anatakiwa awe anapumzika muda mrefu. Awe anakaa studio, awe anafanya stejini, lakini anatakiwa apate muda mrefu wa kufanyaje? Wa kupumzika. Kwa hiyo ule muda wangu mimi wa kuangalia movie, sawa, ndio muda huo nautumia kutengeneza kikapu. Yeah.
Wapi unapapenda sana, gospel ama R&B?
Gospel ama R&B. Gospel unaweza kaimba ikawa R&B vile vile. Gospel ni muziki wa injili. R&B ni muziki huu ambao unaimbika, sawa. Kwa hiyo R&B unaweza ukaimba ndani ya gospel pia. Yes, unaweza ukaimba kidunia, unaweza ukaimba kwa sababu kwanza R&B ndani mwanzo wake ni gospel. Ndio.
Msanii gani wa R&B sasa hivi ambaye wewe unampenda? Yaani unakubali, yani unaona yes, this is it. Najua unaijua R&B vizuri sana.
Na wa Tanzania au nchi gani? Labda Ramadi.
Okay. Na unachukuaje situation ya Ben Pol kujiita ndo king of R&B?
Unajua kujiita, mwenyewe umesema kujiita. Sasa kama yeye amejiita mfalme, akijiita ni tofauti watu watakavyomuita. Kwa nafasi yake namkubali sana Ben Pol, ni mwanamuziki mzuri wa R&B na anafanya vizuri kwenye R&B. Sawa. Lakini hiyo umesema kujiita, mimi wala sijui mimi hivyo yani, hivyo.
Niambie kimoja ambacho hutosahau kwa Mengi. Ya, vipo vingi lakini niambie kimoja ambacho hutosahau.
Kuwajali yatima, kuwajali wale maalbinism, umeelewa? Kuwajali, maana unajua kuna maana kujali. Kuna watu matajiri hawezi kula sahani moja na mtu mwingine, lakini Mengi alikuwa anakaa nao, anakula nao meza moja, watu wanakula.
Okay.
Ambao watu hao aidha mimi au wewe tukiwapita mtaani tunawadharau sana, hatuwezi kukaa nao yani. Unaona huyo ombaomba mimi wa nini? Lakini yule mzee anakaa naye. Anakula nao, anakunywa nao, anapiga nao story, wanaburudika, wanapiga muziki, wanacheza. Mengi huyo. Ndio.
Bana, mimi naomba nikupelekee hongera kwako kwa sababu ni ngoma kali sana, na sio kali tu kwa sababu ni ngoma kali, ni ngoma ambayo naona inastahili na tukio ambalo limetokea. Chochote cha kumalizia?
Pole sana familia ya Mheshimiwa Mengi, pole sana wanandugu wa Tanzania wote, mke wake, watoto wake Abdieli my brother, au sio bwana? Hivyo nawapenda sana, poleni sana. Tuendelee kuombeana. Yes.
Kwa niaba ya timu nzima ya Global Publishers, narudia tena na uongozi wa Global Publishers, tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na kila mtu ambaye ameguswa na msiba wa Reginald Mengi, mkurugenzi wa IPP Media. Mimi naitwa Snash Infinity kutoka Global TV. Ni check kwenye Instagram kupitia snash_infinity. Nyuma kamera naitwa JXBRAND, kwenye Instagram ni JXBRAND 255, mcheki na yeye pia. Tunasema poleni sana.
Sitaki kusema kwa heri, moyo unakata. Siwezi kusema kwa heri. Sitaki kusema kwa heri, moyo unakata.
I must, I will, the spirit of success. Maneno yako matamu uliyoandika ndani ya kitabu chako. Mengi baba, sauti yangu inatoka mawinguni, nasikika, malaika wakikupokea kwa vigelegele. Shujaa mpenda haki.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.